Taarifa hiyo mtazamaji inaelekea moja kwa moja hadi kaunti ya Busia. Wenyeji wa kaunti ya Busia wameombwa kuondoa dhana kwamba ufugaji wa ng'ombe wa maziwa unatekelezwa tu na wakulima ama wakazi wa eneo la Bonde la Ufa na mkoa wa Kati pekee, nao pia wapo katika nafasi nzuri ya kutekeleza wajibu huo. Ni matamshi yaliyotoka kwa mmoja wa viongozi katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wakisema kwamba wenyeji wanafaa kufuga ng'ombe hawa maziwa na kujikwamua kutoka kwa lindi la umaskini. Alishughulikia ino taarifa na kuisoma mwanahabari wetu Robert Malala.
Ni kauli yake mwakilishi wa wodi ya Marachi ya Kati Julius Ochou, ambaye amesema kuwa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ndio njia pekee ambayo itasaidia wenyeji wa kaunti ya Busia kujitegemea, ikizingatiwa kuwa hapo awali waliwekeza kwenye kilimo cha miwa ambacho kwa sasa kinafifia.
Mimi mwenyewe nimefanya practical ya ng'ombe moja, which means hizi ng'ombe zinafanya vyema sana katika western part of Kenya, ambapo pia ni Busia County. Nataka pia kuambia tu wananchi ya kwamba wananchi wa Busia County tuache mafikirio ya kwamba western valley na central part of Kenya ndio penye wanaweza labda kuvuga ng'ombe. Pia sisi pia tuko na bidii ya kuvuga, tuko na rutuba, na sisi watu pia tunapata mvua, tuko na 2 seasons za mvua. So nasema tu ya kwamba, nahimiza tu ya kwamba watie bidii kwenye kilimo, wapande nyasi na watembelee counties, maofisi za county, ili wakipata kama kutoka na kitu kama msaada kama wa ng'ombe waweze pia kufuga nini ng'ombe. Kama ni loan ya ADF achukue, anunue ng'ombe, avuge ng'ombe. So nasema tu kwamba wananchi, huu mradi unafanya vyema. Kama mimi nimefanya practical, niko na miaka 3 na hiyo ng'ombe na huwa hanisumbui.
Akiongea wakati wa kupeana ng'ombe wa maziwa kwa makundi ya wakulima eneo hilo, Ochou amesema kuwa hatua hiyo imelenga kuwawezesha wakulima hao kujitegemea.
Na hizi ng'ombe tumepatia wakulima, na wakulima pia tukaonea kwamba pia tupatie na institution ambayo ni shule, na baadhi ya zile ambazo zimefaidika na huu mradi tumepatia Bumala Second School, Buduma Girls Second School, Siribo Second School na Buhui Second School. Na wakati tuliangalia mambo ya institution tunaona kwamba at least kwenye shule wanafunzi huwa wanasoma theory lakini wanga hawajui practical vile huwa inakaa. Kama ni kwa watoto, na the only way ni kupatia mkulima nguvu pia kuvuga ng'ombe, kupanda mbegu mzuri na pia kuchukua ADF loans pia wafanyie biashara zao. Nikiangalia vizuri katika ward yangu hii ya Marachi East Ward, zinaweza kuwa nikiongeza na hizi site ambazo tumeleta, tunaweza kuwa na total ya ng'ombe karibu ng'ombe 100.
Na tunataka Butula sub county nzima na Busia county nzima tukue best in milk production. Tunaweza? Sasa hivi tugeuze maisha yetu kupitia kwa ng'ombe. Tumepanda mahindi, tumefuga ng'ombe, tumepanda nyasi. Sasa nini itafanya tusikue tofauti na wale wengine?
Kauli hiyo imeungwa mkono na afisa mkuu katika idara ya kilimo kaunti ya Busia Bi Ruth Mukhongo, ambaye amesema kuwa kaunti hiyo ina mazingira bora zaidi ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, hivyo basi kuwahimiza wenyeji kutilia maanani wito huo.
Nitarudia yale mheshimiwa amesema kwamba hatuna utofauti sana hapa Busia na kule Rift Valley ama kwingineko. Basi nitahimiza tu wakulima waweze kutembelea yale mashamba yanayofanya vyema. Amesema na ng'ombe mmoja, so yule mkulima mdogo kabisa anaweza amua kutembelea shamba la mheshimiwa, na nitasema kwamba kuna shamba lingine kubwa hapa Butula ndio aweze kujifunza. Na pia nitarudia lile nililosema kwamba wanaweza ongea na afisa wetu wa kilimo waweze kujibiwa. Ni kufanya ile kitu inaitwa capacity building. Hata waheshimiwa wakitembelea watu wao waweze kuwahimiza kwamba lazima wawe na ile mentality ama kuwa na what we call entrepreneurial skills. They should desire to obtain these entrepreneurial skills ndio waweze kuwa risk takers.
Aidha, Bi Mukhongo amekariri kuwa serikali ya kaunti ya Busia imejitolea kufanya uhamasisho kwa wakulima ambao watajitosa kwenye ufugaji huo ili kuwawezesha kufaulu.
Na ile commitment tuko nayo kama county government kupitia kwenye department ya kilimo, na ni hivyo tunaona kila mara kwamba ofisa wa kilimo, including livestock production officers, wako tayari kuwaelimisha wakulima jinsi ya kufuga hawa ng'ombe na pia kuweza kupeana matibabu kwa wakati ufao.
Mbali na swala la ufugaji, Bi Mukhongo amewashauri wenyeji wa kaunti hiyo kupanda mboga na matunda ya kienyeji ili kujiepusha na magonjwa ya kisasa.
Tunaelewa kwamba vyakula kama mboga, matunda yana a high content of vitamins, especially vitamin C when it comes to fruits na other types of vitamins, na hiyo yote itatusaidia kujikinga kutokana na maradhi tofauti tofauti. Na basi ni vyema wakulima wetu wakumbatie ukuzi wa mboga kienyeji, kwani ni bora kuliko mboga kama cabbage na sukuma wiki.
Robert Malala, Nyota TV.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuandaa taarifa hiyo na vile vile kuisoma. Mtazamaji, muda mzuri wa mie kupunga.